Ya Jumapili, ikiwa ni sehemu ya kuanza kwa mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo. Hassan Bumbuli, afisa habari wa Yanga, anathibitisha taarifa hii.
Ni shughuli ya utiaji saini wa mkataba kati ya Yanga, La Liga na moja ya klabu kubwa za Hispania ambayo nadhani kesho tutaiweka wazi ni klabu gani. Utiaji saini huu unamaanisha kwamba tunaanza rasmi mchakato wa mabadiliko kuelekea kwenye mfumo mpya wa uendeshaji wa timu yetu. Hawa wataalamu wa La Liga baada ya kusaini mkataba wataweka kambi Tanzania kwa ajili ya kutusaidia kuchakata kupata mfumo ambao utakuwa wa kisasa na utakaoleta manufaa, kwa sababu inabidi wawe Tanzania, wasome mazingira ya Tanzania, waone jinsi mambo yanavyokwenda. Wao wana uzoefu mkubwa sana wa uendeshaji wa vilabu, wamekuwa na vilabu 42 katika kapu lao kule Hispania, na kwa muda mrefu wameendesha ligi zao kwa mafanikio makubwa sana, timu zao kwa mafanikio makubwa sana. Ukiangalia Champions League zinavyochukuliwa utaona ni Hispania, timu za Hispania zinaongozwa kwa kutoa ubingwa muda mwingi zaidi. Kwa hiyo wao wamekuwa na uzoefu mkubwa zaidi. Kwa ule uzoefu wao tunataka waje wautumie pia kwetu sisi kutuambukiza, ili na sisi tuwe moja kati ya klabu kubwa katika Afrika. Na unajua tunapoingia mkataba na La Liga maana yake tunakwenda kujenga historia mpya. La Liga hawajawahi kuwa Afrika. Kwa sisi ndo watu wa kwanza kuwaleta Afrika na tumewaleta Tanzania. Kwa hiyo maana yake dunia nzima sasa itaanza kuangalia hawa watu waliowapeleka La Liga Afrika tena Tanzania ni watu gani? Maana yake Yanga tunaanza kuingia kwenye macho ya mashabiki wa soka duniani, wataka kujua hawa Yanga ni akina nani, wanafanya nini. Kwa lazima tuadapti mfumo mzuri, twende vizuri kuhakikisha kwamba hatuwaangushi La Liga, na wao La Liga hawatataka kuanguka. Maana yake hii adaptation yao watatufanyia kitu kizuri zaidi sisi, ili na sisi tuwe moja kati ya klabu kubwa barani Afrika, lakini tuwe klabu yenye ushindani ambao tutakuwa tukisomeka duniani basi wanatusoma. Na hii transformation na huu uendeshaji huu utakuwa katika maeneo yote. Watatupa mifumo yao yote ya uendeshaji. Wanataka idara mbalimbali za Yanga ziweje, utendaji wa Yanga uweje, sijui vitu gani gani vya Yanga viweje katika standard za kimataifa ambazo wao wanaona zinakwenda, na sisi ndo ambako sasa tunataka kuelekea kama klabu. Kwa hiyo ni mkataba ambao tunaamini kwamba utaleta manufaa makubwa sana kwa Yanga, utaleta mageuzi pia kwenye soka la Tanzania na pengine Afrika kwa ujumla.
Naam, huyo ni Hassan Bumbuli. Wakati Yanga wakitaraji kusaini mkataba huo, ni kwamba baadhi ya wanachama wa klabu hiyo wametaka kufahamu kinachosainiwa siku ya Jumapili ni nini. Edgar Chibula, mmoja wa wanachama wa Yanga, amekuwa na wasiwasi huku akitaka kufahamu kinachosainiwa na klabu yake ya Yanga. Tunaye hapa kwenye line moja kwa moja mwanachama huyo. Chibula, hebu tuambie, sasa hivi wana Yanga wote wanaimba wimbo mmoja wa kuelekea katika mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. Wewe hasa hofu yako ni nini?
Mi naitwa Edgar Chibula, mwanachama namba 817, kadi namba 817. Mimi ninachokisema, yani tuliambiwa kwamba GSM ni mshauri, ametafuta mshauri wa kuja kuingia makubaliano na Yanga juu ya mabadiliko, na kila mwana Yanga anahitaji mabadiliko. Sasa mchakato, tuliambiwa na viongozi wa Yanga kwamba mchakato unafanyika na mchakato utakuwa unakwenda kushirikisha mwanachama mmoja mmoja, wanachama kikundi na kadhalika, ili waridhie kwa pamoja. Ninacho wasiwasi yangu nini, tunachokwenda kusaini Jumapili ni kitu gani? Kama mchakato ndio unaanza, kinachosainiwa Jumapili ni nini? Kwa sababu tunaambiwa kwenye vyombo vya habari na promotion mbalimbali kwamba GSM, Yanga na La Liga wanasaini mkataba. Mkataba gani? Kwa sababu tuko ndani, hata mchakato wenyewe haujaanza, wanasaini vitu gani ambavyo hawajatushirikisha? Na mimi nataka kuambia wanachama wenzangu, nataka kuambia viongozi wenzangu, hakuna sababu, tunawaamini, lakini ili twende pamoja, tushirikiane, watuambie kila hatua. Sasa kinachosainiwa Jumamosi hatukijui. Nimejaribu kumsikia msemaji wa Yanga anasema kutakuwa na mashirikiano ya baadhi ya timu za La Liga na La Liga yenyewe kama kampuni. Sasa hayo ndio wanakwenda kusaini Jumamosi, au hayo ndio mapendekezo ya hiyo rasimu itakayokuja kuhusu mabadiliko. Na nimesema kwamba wasitumie kigezo cha mabadiliko kuonekana watu wanaohoji mambo ya msingi ndani ya mabadiliko kama ni wapinzani wa mabadiliko. La hasha. Kwa hiyo mimi nataka tu viongozi wenzangu waniambie, viongozi wangu waniambie Jumapili wanasaini kitu gani? Mimi sijui, na inawezekana tuko wengi tusiojua.
Lakini Chibula, ni mapema sana, pengine Jumapili baada ya kusaini wanaweka bayana ni kitu gani wanachosaini. Mbona umekuwa na haraka sana kutaka kujua hili?
Kampuni inatoa ushauri, ushauri wameutoa, unasaini nini sasa? Tumeambiwa kampuni inakuja kutoa ushauri namna gani mabadiliko bora ndani ya Yanga iweze kuendeshwa, ndio wanakuja sasa kutupa huo ushauri. Maana yake ule ushauri watakaokuwa wanautoa kwa viongozi, wanauleta chini kwa wanachama, na ni lazima tufanye mabadiliko kulingana na mazingira yetu. Hatuwezekani tukajifanya Yanga tuko Ulaya, Yanga tuko Afrika, tukuna pengine tunavyoona vitatusaidia. Sasa kama hiyo kampuni inakuja kwa ushauri wa mabadiliko, wanachosaini leo kesho kutwa ni nini? Wanasaini nini? Wanasaini nini?
Lakini kwa upande mwingine Chibula, La Liga ni kampuni ambayo inakuja kama consultant katika hili na huo mchakato mzima, pengine wanasaini makubaliano ya malipo na vitu vingine. Wewe unakuwa na hofu gani hasa?
Sasa haya malipo sisi tunaambiwa, ndio maana nasema kila kitu lazima kiweko wazi. Sisi tunaambiwa GSM anafadhili mchakato huo, anaufadhili, maana yake analipa yeye hizo gharama. Sasa kama GSM analipa yeye, alitakiwa GSM ndiye asaini na La Liga gharama hizo kama zipo. Sisi tulihitaji ni material, kama na sisi tunatakiwa kuchangia tuulizwe na tujue tunavyochangia tunazilipaje, lakini huwezi kuingia kwenye mkataba ya kina Mangunga bana.
Bana, lakini wewe hofu yako ipo wapi kwamba kuna mambo yatakuwa pengine yamejificha ambayo yanaweza kuibebesha mzigo klabu ya Yanga, ndio wewe uko huko?
Hayo uliyoyasema, hayo ndio hisia zenyewe zinazokuja. Inawezekana kuna vitu vingine hatuvielewi. Mimi sidhani kama wana nia mbaya. Inawezekana wakati mwingine unaweza ukajikuta umepelekwa kwa sababu ya shida zako, ukapelekwa sehemu ambayo wewe hukutaka kuijua, ila unaposhirikisha wenzako, tutakwambia hapa si sahihi, twende hivi. Tunahitaji mabadiliko ya pamoja, hatuhitaji ukinzani katika mabadiliko hayo, kwa sababu anakwenda kusaini nini? Wanakwenda kusaini makubaliano yatakayokuwa ushauri, au wanasaini ushauri au wanasaini gharama. Ni vitu gani wanakwenda kusaini? Ni kitu gani wanakwenda kusaini bosi?
Bwana Chiruba, nani Chibula bwana, nafikiri hii nafikiri ndio tulizungumza, lakini kuhusiana na swala la elimu, nafikiri pengine amekuwa na haraka sana, elimu itatolewa kwa wanachama na wapenzi wa Yanga,
No, nadhani no, nadhani by the way anachokihoji though ni kitu ambacho kinahoji kile kinachoenda kufanyika. Achana na elimu ambayo unaiongelea ya jumla ya mabadiliko, Alex.
yaani kwamba Yanga itakuwa hivi, maana yake uendeshaji
Yani achana na hiyo mambo ya mabadiliko. Yeye anachohoji ni kitu gani kinachoenda kusainiwa, kwa sababu unajua kataja pati tatu.
kwa hiyo nasainia labda makubaliano ya malipo kama Yanga ndo wanalipa huo mchakato ya nani, au wanalipa GSM.
Ndo anachohoji.
Kama wanalipa GSM, kwa nini wasisaini GSM na La Liga?
So anachohoji cha kwanza, anachohoji ni nini kinasainiwa?
Kwa hiyo
Je, ni makubaliano ya ushauri na La Liga ama ni makubaliano ya mabadiliko na La Liga? Sio? Hiyo jambo la kwanza, na hayo mambo mawili anahoji. Alafu anaenda kuhoji malipo. Kama ni malipo, nani analipa, GSM ama Yanga? However, ila malipo mimi naweza nikalijibu kirahisi sana. Sio? Alipe GSM, alipe Yanga, sio? Inalipwa sio kwa sababu ya mabadiliko ya nani? Ya GSM. Inalipwa kwa sababu ya mabadiliko ya Yanga.
Kwa sababu mabadiliko ya Yanga. Kwa hiyo Yanga lazima iwajibike
Kwa hiyo Yanga lazima awajibike kufanyaje kwenye hayo malipo?
kwenye hayo malipo.
Sio kuwajibika kulipa.
Ingawa GSM lakini kasema yeye ndo anagharamia kila kitu.
No, yani hujanielewa. Yani sisemi Yanga analipa. Yanga lazima awajibike kama signatory.
Kwa sababu mabadiliko yanamuhusu yeye.
Yanamhusu yeye. Si uko tuko sawa hapo? Kwa hiyo ukiweka katika mlengo hiyo Yanga, yani uwezo ukahoji kwa nini Yanga anahusika kwenye signatory zile, kwa sababu GSM anatoa hela kama mfadhili.
Nimekuwa.
Yani sasa na leo hii Mbwiga unataka kufanya zako project, Clouds ilipe kwa niaba yako, lakini wewe usiusaini ule mkataba. Ina make sense nikitumia mfano huo, kwa maana kwamba wewe ndio muhusika, kwa hiyo lazima wewe
Haiwezekani. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kesho watakaposaini wataeleza bwana,
usaini makubaliano.
Wataeleza.
sisi tumesaini na Liga, tumesaini na La Liga katika nyanja hiki na hiki na hiki.
Lakini nadhani Engineer Hersi
Au pengine kwa hii mambo ya kusema kusaini mkataba labda imewapa hofu. Wangesema tu tumechukua La Liga kama consultants, wamekuja wanafanya hivi vitu basi.
inawatesa. Like, no.
Sasa kuambia mkataba inawezekana watu wanaanza kuwaza vitu vikubwa sana.
Alex, ni wajua bahati mbaya katika masuala ya kifedha na masuala ya kimikataba, wajua uwezo ukamfanya kila mtu akaelewa. Hilo jambo la kwanza.
Hawezi kumuelewesha kila mtu.
Yaani uwezo ukamuelewesha kila mtu akaelewa. Jambo la pili ni kwamba Yanga wakianza kufanya kwa siri, sio ina GSM kwamba tu akasema tumeleta consultant, nyie mtaanza kuja kuhoji baadaye, mkija mkajua kwamba walilipa, mtaanza kuhoji fedha zilitumikaje, sio? Kwa hiyo wanapoweka wazi, wanaweka wazi kwa ajili yenu. Labda tuseme kwa namna moja ama nyingine, ukiona kuna maswali kama haya ambayo hayana majibu moja kwa moja, basi ni kwamba elimu ya hichi kinachoenda kufanyika haikutoka vile inavyopaswa kuwa, ama mawasiliano ya elimu husika hayakuwa katika kiwango kile kikubwa. Lakini mimi kama nitakumbuka ama kama utanikatisha ama utanielewesha Alex, Engineer Hersi aliweka wazi kwamba La Liga wanavyokuja wanakuja kama wataalamu wa kuweza kushauri mchakato mpya wa mabadiliko ambao Yanga hawajauanza leo, sio
Ndio.
Kwa hiyo wanasaini makubaliano ya ushauri
makubaliano ya ushauri, kwa sababu kwa vitu ambavyo nimevisikia vya ndani, so wamesema kuna klabu itakao kuwepo pia, kwa sababu La Liga ina utaratibu wa vilabu vyake kutumia mbinu za kiwanachama, sio katika kuongoza vilabu. Kwa hiyo watakuja na sample ambayo Yanga pia wameshaichagua ya klabu ambayo itakuwa klabu mojawapo ambayo ni sample ambayo Yanga watataka kufanya kazi kama wao, na La Liga wao ndo wata spearhead ama wataongoza ule mchakato mzima kuwaelekeza kwamba mambo yanafanyika hivi, mwanachama anaweza kanufaika hivi, akafanya hiki akafanya hiki, ili kuweza kurahisisha kile jambo.
mojawapo ya La Liga.
La Liga haji kushika Yanga kwamba anaipeleka, anakuwa ni mtu anaifanya kama neno alilotumia consultants, basi
Nafikiri wakinaniwa elimu itatoka tu,
Mimi ninachojua kabisa kwamba elimu ndo kila kitu.
itatoka.
Lau kama wao wenyewe wale GSM kwamba wangetanguliza elimu, hapa watu wangekuwa wanapigia makofi. Kwani wewe unafikiri ukipata elimu utakaa mjini hapa?